Code_zinafunguka.
Karibu tena katika kipindi changu cha Code_zinafunguka. Mimi yule yule wenu Nayungi, jina pendwa, jina zuri, jina ambalo linavutia katika jamii pia. Labda leo nianze na kusema ukweli upo ila umefichwa. Na kama laiti tukaujua ukweli, tutaingia katika asili ya Mungu mwenyewe. Maana tulipokuwa sisi sasa ni shimoni, na namna ya kutoka shimoni inabidi mmoja mmoja apate kamba ili atoke shimoni. Maana nguvu ya watu imetushika, sio nguvu ya Mungu. Laiti kama nguvu ya Mungu ingetushika, kila mtu angejijua na angejitambua ye ni nani na anafanya kitu gani. Lakini mimi napenda sana, kabla sijaendelea, nisome kwanza somo moja. Mimi napenda sana kuingia katika hili Biblia, maana hii ndio wengi wanaangamia. Manake ina maarifa, lakini maarifa yaliyokuwa humu, kama usipokuwa mwangalifu unaanguka, tena unaangukia pua, kwa sababu wameweka mwenendo wa kufundisha kitu ambacho kiko ndani ya mwili wako, lakini wameandika kwenye kitabu. Wameweka mwenendo wa kufungua fikra yako wewe, lakini wameiandika kwenye kitabu. Vyote walivyoviandika wamemaanisha wao, lakini bado hawajaleta maana. Ngoja tusome somo moja hapa. Kuna somo moja hapa ambapo Mathayo sura ya 6 mstari wa 22, mstari wa 22 unasema hivi: jicho ni taa ya mwili. Kama basi jicho lako ni zima, mwili wako wote utakuwa katika mwanga. Lakini ikiwa jicho lako ni bovu, mwili wako wote utakuwa katika giza. Basi ikiwa mwanga uliomo ndani yako ni giza, basi hilo ni giza la kutisha mno. Jamani, nadhani mmesikia somo hili. Tena somo ambalo zuri sana, somo ambalo watu wengi wanalitazamia kwa ufupi, lakini somo moja ni kubwa na ni zuri sana kama utalielewa vizuri. Labda mimi nikuambie kitu kimoja. Jicho. Hebu tuliangalie jicho, sio macho. Jicho. Jicho liko wapi? Jicho hili liko sehemu gani? Kama jicho ndio taa ya mwili, liko wapi? Lakini bado hapa hapa tena wamesema hapa, mwanga ulio ndani yako hapa, wamesema hivi, mwili wako wote utakuwa katika giza. Basi ikiwa mwanga ulio ndani yako ni giza, basi hilo ni giza la kutisha mno. Sasa kama mwanga ulio ndani yako ni giza, basi ni giza la kutisha sana. Hebu tulidadavue hilo jicho. Sisi wengi, mtu akifika kulizungumzia tu jicho la tatu, basi tunamwambia yeye ni Freemason.
Code_zinafunguka.
Tuamke wa Afrika. Kila mtu ana jicho la tatu, hayupo mwanadamu asiyekuwa na jicho la tatu. Jicho ndio linalozungumziwa hapa hili, ila wao wamezungumzia kwa mficho. Kila mtu liko ndani yake. Sasa kukiwa na giza, hilo jicho haliwezi kufanya kazi. Lakini ukiwa mtoto, jicho hilo linakuwa bado halijafunga. Mtoto ndo maana akija mshirikina anamuona. Sasa mtoto wangu amemwona mshirikina.
Akija mtu mbaya anamuona, yani kikija kitu kibaya anakiona. Kumbe yeye jicho lake linakuwa halijafumba. Hule ndo mwanga ulio ndani yetu sisi, sio giza. Sasa jicho lile kwa sisi watu wazima linakuwa linafungwa kutokana na nini? Na baadhi ya vitu tunavyoenda kufundishwa. Kwa mfano ukizaliwa, nikishakupeleka katika madhabahu za watu, tayari watakufundisha namna ya kukufunga jicho lako, sio kubaki na jicho lako. Watalifunga kabisa jicho lako ili usipate kuona chochote. Wao wanakuambia maono, kipindi hicho wao wanakaa katika meditation na wanaona vitu vinavyotukia kesho na kesho kutwa. Alafu yeye anakuambia maono. Hakuna maono ya uongo kama hayo. Hata ukafanya maombi kiasi gani, usipoinua nguvu ya jicho la tatu, hakika hakuna chochote utakachoshuhudia. Kila anayefanya kitu hiki ndio nguvu kuu ya ulimwengu na nguvu kuu ya Mwenyezi Mungu aliyetuweka sisi ndani yetu. Hakuna, yani hapa mwanga wa mwili ni jicho. Tunapozungumzia mwanga wa mwili ni jicho, lazima ulitazame jicho gani? Kwa nini hajasema taa ya mwili ni macho?
Code_zinafunguka.
Kwa hiyo wengi tumekaa katika kidhimba, hatujielewi tunafanya nini, hatujielewi tunaenda wapi, kutokana na hali hii ya kutokufungua jicho letu. Watu watakudanganya tu kwamba hali ya kuomba inaweza kuamsha asili kidogo ya uwepo wa Mungu, lakini asili pure ni kukaa katika tafakari. Ukiacha kukaa kwenye tafakari, basi wewe umepotea. Mungu anaipenda tafakari. Hakuna nabii yoyote asiyopitia kukaa tafakari. Wakina Musa walikuwa wanawaacha watu wao pembeni, wenyewe wanaenda huko kukaa kwenye tafakari. Wanashindwa kabisa kujua kwamba asili ya Mungu ni tafakari. Asili ya Mungu ukitaka kuugundua ukweli wake ni tafakari. Ukikosa tafakari umekosa kila kitu. Namna ya kufungua hili jicho ni tafakari. Kama mimi wengi mnanisikiliza na mnaisikiliza hiki kipindi vizuri, anza sasa, hata kesho, kesho kutwa, anza kukaa kwenye tafakari. Utaona vitu vingi katika ulimwengu na utavishuhudia vitu vingi. Tafuta sehemu tulivu, poteza mawazo yako, fikra ibaki ya wewe tu kama wewe, na utaona vitu vingi. Ukikaa kwenye tafakari utamgundua nyoka kama ni mdanganyifu au ni mkweli. Hawa wametupoteza sana, tena sana. Nadhani kipindi kinachofika nitazungumzia kuhusu asili ya nyoka katika asili ya mwanadamu. Manake hapa tumefungwa katika hazina mbaya sana. Taa ya mwili hatuijui. Manake tumekosa uelewa. Ukiwa na mwanga katika asili yako wewe na katika maisha yako wewe, na jicho lako likawa taa, mali utaiona, maisha mazuri utayaona, kila kitu utakiona, nguvu ya upendo utaiona, utaona asili ya Mungu mwenyewe kwamba Mungu anataka nini kwangu, Mungu ana chochote anachokihitaji kwangu. Utafika kushuhudia uongo wa watu kwamba oh, Mungu anataka umtolee hiki na hiki, Mungu mtolee hiki na hiki. Yeye alishasema huyu mwanangu mpendwa. Kama kweli hiki kitabu kinaandika ukweli, alishasema. Mimi ndo maana naambia sisi tunavurugwa kwa sababu alisema huyu mwanangu mpendwa.
Chochote atakachokisema yeye mumsikilize. Lakini huyu mwanangu mpendwa namtoa sadaka kwa ajili yenu. Je, nani anaweza kufidia kwenye mwanaye mpendwa? Nani anaweza kujitoa kwa mwanaye mpendwa? Jamani, tukae chini na tufikirie sana. Mimi nawasihi sana, kwa sababu hii taa ikiamka kwa kila Mwafrika, sisi tuna nguvu, tuna uwezo, tuna asili ile pure ya Mungu mwenyewe. Sitaki kuwadanganya watu. Tuongelee ukweli wa asili ya Mungu mwenyewe, sisi pure. Tusikimbizane katika ulimwengu huu. Hii taa kila mtu ana uwezo wa kuiwasha, iko ndani yako. Na uzuri wamesema hapa, ndani mwako kama taa hii ikawa giza, basi ni giza la kutisha mno. Sasa wengi tuliokuwepo ni giza la kutisha mno.
Code_zinafunguka.
Unamwogopa baba aliyekutengeneza? Unamuogopa? Watu wanakutisha. Mtawala wa ulimwengu huu hayupo mwingine. Hakuna cha shetani, hakuna cha mtu yoyote atakayeweza kuutawala ulimwengu huu zaidi ya yeye mwenyewe Baba Mwenyezi Mungu. Jina hili ndio wengi tumeligundua hilo, lakini kuna asili yake pure ya jina lake jingine pure, kwa sababu hiki tunachokizungumza inawezekana pia ni ubatili, kwa sababu aliyefanya hivi vitu inawezekana hajulikani. Hii kwenye vipindi vyangu vingi narudia sana, kwa sababu ukitafuta asili pure ya Mungu huwezi kuiona hata siku moja. Tunaishia hapo kwenye Mungu, kumuita Mungu. Lakini mimi najua zaidi kuna jambo kubwa ambalo mwenyewe aliyefanya uumbaji ana cha kwake na ana asili yake pure. Na asili yake ameiweka kila kwa mwanadamu. Tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu. Sio mimi. Hiki kitabu ndio kimeandika. Lakini wao wamesahau kama Mungu ameitia asili yetu ndani, asili yake ndani yetu sisi. Kisha Mungu anafika anaikataa asili yake. Anaikataaje? Mimi ninachokiongea hapa ni asili ya yeye mwenyewe. Sawa? Asili ya wema na ubaya ni asili ya Mungu mwenyewe. Asili ya kwenda na kurudi ni asili ya Mungu mwenyewe. Asili ya sikio la kushoto na kulia ni asili ya Mungu mwenyewe. Asili ya pua kuwa matundu mawili ni asili ya Mungu mwenyewe. Kwa nini mtu akikosa vidole vitano tunasema ni mlemavu? Hajatimia kwenye asili ya Mungu mwenyewe. Maanake asili ya Mungu mwenyewe vimetimia vidole vitano. Lakini Mungu bado hakuweka kasoro kwamba asiyetimia vidole vitano sio kwamba amekosa pumzi, pia amepata pumzi. Kwa hiyo taa iliyo ndani yako usiichezee, ndugu yangu. Anza sasa kuiamsha kwa kufanya tafakari, au wenzetu wanaita meditation. Anza kwa kuifanya tafakari, utafika kuiona taa iliyo ndani yako na jicho lililo ndani yako. Usije ukasubutu kutoka nje hapo. Mimi nakwambia nawapendeni sana ndugu zangu. Afrika tuamke. Imefikia wakati sasa wa kuamka. Mimi nayazungumza haya, sikustahili kuzungumza, ila kwa upendo wangu nimeona ndugu zangu tuamke sasa. Tukae tafakari, tusiwe wajinga, tuinuke pale tulipokuwepo, twende sehemu nyingine.
Nawakaribisha sana katika kipindi changu cha Kode Zimefunguka. Nawakaribisha sana, na pia nitaomba sana tuishi katika maisha haya na mzidi kuendelea kukiangalia kipindi changu, mtavipata vingi sana. Ila asili ya taa, asili ya jicho lilio ndani yako ni mwanga ulio ndani yako wewe. Ndani yako kuna mwanga na giza. Namna ya kuifanya mwanga utawale ndani yako ni kuamsha jicho hilo lililokuwa ndani yako. Usipoliamsha hilo jicho lililokuwa ndani yako, giza itakutawala maisha yako yote.
Kodi zinafunguka.
Mchina anakaa sana tafakari, ameamsha jicho lake kwa asilimia kubwa, na ndio anazidi kuwa mbunifu siku hadi siku. Hatujazidiwa chochote sisi na ngozi nyeupe wala na mtu yoyote mweupe, ila bali tulichofunikwa sisi tumeletewa hiki. Tunachokiheshimu humu tofauti na aliyeumba. Tunachokiangalia humu tofauti na aliyeumba ulimwengu. Hakihusiani kabisa na aliyeumba ulimwengu. Ila wao wamechukua vile vya siri, wameviandika kwa mficho, wameweka kodi hizi ili sisi tushindwe kuzifungua. Tunaishi katika kodi zile zile ambazo wenzetu wanapatia maarifa, lakini sisi tunashindwa kufungua. Kama hapa wameandika jicho ni taa ya mwili. Sasa jicho gani ndio watu tunashindwa kulielewa na kulifungua? Kumbe nguvu iliyo ndani yako wewe ndio jicho la tatu, ambalo kwenye hiki kitabu pale alipoenda kuomba Ibrahimu paliitwa Penegland, Peneli. Ila Peneli ni maana yake ni jicho la tatu. Ila wao wameandika kwamba Ibrahimu alienda kuomba nini? Sehemu inayoitwa Peneli. Kumbe Peneli ni jicho la nini? La tatu. Kwa hiyo Ibrahimu alienda kushiriki kwenye jicho la nini? La tatu. Lakini sisi wanatuficha mpaka inafika mwisho wa siku hatujielewi, tunazidi kudidimia tu. Tunazidi kumwomba Mungu sana, hapo mafanikio hatuna. Mungu gani asiyekuwa na majibu? Hatujiulizi. Eti ukienda kwa Mungu maradhi ndiyo yanakuandama. Mungu gani mwenye maradhi? Hatujijibu. Tukienda kufuatilia sana masuala ya dini ndio unazidi kuwa masikini. Mungu gani masikini? Hatujijui, hatujijibu, hatujitafuti kabisa. Tuamke. Huyu Mungu tunayemfuata wa kitabu hiki tutateseka sana. Kama tusipojichunguza tutateseka sana. Mimi sikipigi vita kitabu hiki, ila nasema wazungu wametuandikia kwa mficho mkubwa mno. Huyu sio Mungu wa kwenye kitabu hiki, sio Mungu, ni mwanadamu ambaye anataka namna ya kuwadhoofisha wengine, lakini aliyeumba hahusiani kabisa na ukatili uliofanyika humu. Humu umefanyika ukatili, ameangamiza vizazi na vizazi kwa ajili ya shetani. Huyu ndo mwenye upendo mwenyewe, lakini ameangamiza vizazi kwa vizazi kwa ajili ya shetani. Alafu humu hawajamuelezea shetani ameua nani au amefanya nini. Hakuna hata mada moja. Shetani hajamuua mtu hata siku moja. Shetani anaenda kuomba kwa Mungu, bana nataka nimjaribu Yobu, na Mungu anakubali mateso ya Yobu yote anayapata. Sasa hebu jiulize, huyu Mungu gani ambaye na yeye anakubali kudanganyika na huyo huyo muovu ambaye anawadanganya wanadamu? Hatujiulizi hiki. Kama tutakuwa na fikra ya kuamka, hiki ni hadithi ambazo za kufungua ufahamu na fikra, kama tunavyosoma sayansi, theolojia, biology, chemistry, ndivyo hivi vitabu ambavyo tunasoma tu ni vitu vya kufungua fikra. Hii Biblia ni vitu vya kufungua nini? Fikra, ufahamu wako ukae vizuri katika hali ya kujua uhalisia wa Mungu. Kwa hiyo utakaposoma hiki utajua tu kwamba hali ya kujua uhalisia, kama utajua kufungua kodi za umu. Kama usipojua, Wewe ni mtu wa kuangamia siku zote. Jamani, karibuni sana kwenye kipindi changu cha Kodi Zimefunguka. Mimi nawaambieni wenu Nayungi, tuamke, tuliamshe jicho letu. Na kuambia ukiliamsha jicho hili lazima utakuwa mtu bora sana. Amka sasa. Taa ya mwili ni jicho, na jicho lako likiwa safi na mwili wako utakuwa safi, na mwanga huu ukiwa giza, basi hilo giza mno. Kwa hiyo amka, liamshe jicho lako. Mimi wenu Nayungi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.